Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii aliyotutunukia bila mastahili yetu. Tumwambie Mungu asante. Lakini pia napenda nichukue nafasi hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uongozi katika hii parokia yetu, kumsimika padri ambaye ni paroko wa parokia pamoja na waamini wake watakaokuwa wanasaidiana katika huduma ya kiroho na kichungaji hapa parokiani. Hapo hapo nimpongeze sana baba paroko mpya kwa kukubali kuwa paroko na kwa uteuzi huo rasmi, kwa kusimikwa rasmi leo kama paroko wa parokia hii ya Kutukuka kwa Msalaba Mtakatifu wa Bwana hapa Umbwe. Baba paroko, hongera sana. Kama tulivyoshirikishana kwa ufupi katika ile tafakari fupi ya masomo ya leo, tunarudi hapo hapo waamini, nikiwaomba sana katika mwaka huu wa Jubilei, mwaka mtakatifu, na katika safari yetu ya sinodi ya miaka miwili, kama leo Mungu anavyozungumza tena na sisi akisema, heri walio maskini wa moyo, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na tumeeleza hapo, tumetoa maelezo mazuri kwamba hapo tunaalikwa tena na Injili takatifu tumuone Mwenyezi Mungu kama senta, kama katikati ya maisha yetu. Tumuone Yesu kama faraja ya kwanza, kama kitulizo na usalama wetu wa kwanza na wa mwisho. Heri waliomfanya Bwana kuwa tumaini lao, tumaini lao. Na hivi nikawaomba na naomba tena tujiachie, tujinasue kwa kila kitu, kwa jambo kubwa na dogo, tujinasue na yale ambayo sio ya kwetu, tujinasue. Tumekamatwa sana katika maisha yetu ya kiroho, katika malezi kwenye familia, katika mahusiano na watu. Tujinasue kwa neema ya Mungu, kwa baraka za kipindi hiki cha sinodi na mwaka mtakatifu. Tutoke huko turudi kwa Yesu aliye kimbilio letu, faraja yetu, amani yetu na usalama wetu. Hilo naomba sana, na naomba tena mapadri, katika utume wenu wa kutembelea familia, lengo liwe ni hilo: rudisheni waamini wenu katika maisha ya kiroho, warudisheni katika maisha ya sala. Sala katika semina zetu za sinodi, kipindi hiki sasa tunatoa mada, tunatoa mafundisho juu ya umuhimu wa sala na maadhimisho ya liturujia takatifu. Huko tunapokutana na Mungu wetu, lakini katika mafumbo yupo, yupo kabisa. Lakini na sasa kwa imani ni lazima tumuone kwenye mafumbo yake. Alipenda kubaki na sisi katika alama. Kwa hiyo turudi, tufufue maisha ya kiroho. Wasaidieni Wakristo wenu warudi katika sala. Kwenye sala ndio tunakutana na Mungu, ndio tunakutana na ule utamu na ile maana ya kuiunganisha na Mungu na kumchagua Mungu awe wetu. Sala. Tumeteremka sana katika roho ya sala, na sala iliyojawa na uadilifu, iliyojawa na imani, unyenyekevu, sala ya kweli ambayo tunapomuita Mungu nafsi yetu yote inamgeukia yeye, inamuita Mungu. Sio kwa tunamuita Mungu na huku tunalita ingine, tunamuita Mungu tunalita lingine, tunamuita Yesu tunalita lingine. Lazima turudi kwa Yesu, tujibandue, tujinasue, turudi kwa Yesu. Kwa hiyo mapadi, niwaombe sana, mkiwa mnashirikiana kamati tendaji lenu na vyama vya kitume, tusaidie, saidieni Wakristo kurudi katika maisha ya sala, katika ukweli wake. Si habari ya kusali sali tu hapa kanisani, lakini tukitoka hapa tunarudi tena huko. Lazima tujikane kwa imani, turudi kwa Yesu.
Kwa Kristo, pamoja na umaskini wetu wa vitu, pamoja na umaskini wetu wa mambo ya dunia hii wa hapa na pale, Kristo atatushibisha. Kristo amejawa na utajiri. Kwa namna zake atatushibisha. Mungu anao utajiri wa ajabu, lakini imani tu kwake, imani ya dhati na kujiachia kwa hakika, kuacha mambo yote na kumwambia mimi ni wako, mimi ni wako, familia yangu ni ya kwako. Sasa hapo mnakuwa baba paroko, unakuwa paroko katika kipindi kigumu sana. Imani inahangaika, haina mashiko. Imani haina mashiko, ni ya juu juu tu. Rudisheni waamini wetu katika imani ya kweli kwa Kristo na kwa kanisa lake takatifu Katoliki la mitume. Wanahangaika sana. Wanavyopendeza hivi hapa, utasema asante Yesu, tuna Wakristo kweli. Ingia sasa kwenye mambo yao, kwenye makandokando yao mbalimbali. Kwa vile nyinyi ni wa hapa parokia wewe, ingieni kwenye familia, kaeni nao, barikini familia, ondoeni uchafu wote, ingieni mpaka kwenye vitanda hivyo vya kulala, takaseni huko, ili kama kuna mauchawi walioficha huko yashindwe. Ni lazima familia za hapa Umbwe, kama nilivyosema, ilikuwa ni familia zenye heshima, viwango vya juu sana vya maisha ya imani, vya tunu za kiinjili. Sasa imeteremka sana Umbwe kama ilivyo mahali pengine. Msikubali mapadri tena, kwa bahati nzuri mapadri vijana. Sasa mtasema ujana wenu mlitumia kwa ajili gani? Yaani tumwambie Mungu, tulipokuwa pale Umbwe turudisha familia nyingi kwako. Kwa msaada wako watu wengi walijibandua, walijinasua kutoka kwenye makandokando ya ulimwengu wakarudi kwako. Ndoa nyingi zilifungwa. Kwa hiyo hapo ndipo heshima yenu itakapopatikana. Nilikuwa naangalia hapa kanisani, hata hapa kanisani tu, hiki kanisa bado kinavutia sana. Hebu angalia tu, inaonekana ni mahali pa kumsifu Mungu. Kazuri, rangi yake nzuri inavutia. Huko mlipokaa huko hakuna tarazo. Na huko mweke tarazo pia paroko. Kwa nini mmeficha ficha huko? Watu wanakopita mnaonyesha ni kuzuri, huko watu wanapokaa hakuna kitu. Kanisa ni nzuri, msifiche, msiwe waongo. Huko altareni kuzuri, barabara zinazoonekana kuzuri, lakini huko watu waliko kanyaga hakuna tarazo wala tiles. Hii kanisa ni kizuri, kifanyeni kiwe kizuri kweli. Waimbaji wanaimba vizuri sana. Sasa hizo nyimbo waimbaji zingeinua basi roho za watu na nyinyi wenyewe ziwainue kwa Yesu. Ziwainue kwa Yesu na tupate baraka za adhimisho takatifu kama hii. Lakini unakuta huko ndani kulivyo na mamtakataka, mgawanyiko. Tuko hapa kanisani lakini tuko huko. Lazima tutoke tuwe wa hapa tu. Tukamatwe na hii altare takatifu. Senta yetu ni hapa. Furaha yetu kubwa tunaipata hapa. Kumbe ninawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeanza vizuri kuwapokea mapadi. Muendelee kuwapokea kama nilivyowaomba, muwaombee. Utume wao si mrahisi, hasa nyakati tunazoishi. Muwaombee sana, wasimame imara katika wito wa upadi, katika utume wa upadi. Lakini wakati huo huo muwape ushirikiano hai katika mipango yenu ya kiroho na ya kimwili, ile ambayo mnazungumza pamoja na kamati tendaji, mnakubaliana na mnaelezwa, ingieni kazini, tembee pamoja. Sinodi ni kuwa pamoja. Kwa hiyo muwape ushirikiano hai. Nina matumaini makubwa kwamba hapa Umbwe tunakwenda kupata mabadiliko makubwa sana ya kiroho, lakini pia mazingira, miundombinu, infrastructures. Hiyo nyumba ya mapadi imekaa sana. Nyumba ya mapadi imekaa sana tangu wakati wa corona, mnajenga tu. Mtajenga mpaka lini sasa? Yaani tusipokazana wanasema tena kuna corona inayokuja, itatukuta corona nyingine hapo. Malizie nyumba ya mapadi, tuanze nyumba ya masista. Nyumba ya masista ni chafu sana, chafu. Masista wanaomtumikia Kristo hawapasi kukaa mahali pachafu kama hapo. Baba paroko, kipaumbele malizieni nyumba ya mapadi. Ninaomba mwaka huu huu unialike nije nikafungue nyumba ya mapadi.
Aniita naingia kila mahali. Kwa hiyo hakikisha kila mahali ni pazuri. Huko baba askofu, yani ni store hatujamalizia vizuri. Yani bariki hapa vyumba viwili. Nije hapa nikabariki vyumba viwili. Tunabariki nyumba ya mapadi yote. Na siku hiyo hiyo kubariki eneo la kujenga nyumba ya masista. Lakini pia mazingira yenu sio mazuri sana. Mko mahali pazuri kweli mlimani. Mazingira haya mazuri zaidi, baba paroko pamoja na Padre Agabiti. Mazingira haya mazuri. Yaani mazingira haya mazuri. Kanisa Katoliki tuna utamaduni huo. Tunapoingia kwenye parokia, kwenye familia, kuna usafi, kuna maua mazuri, kuna miti, kuna vibarabara vya kupita, tukanyagi udongo. Ndio hivyo, ndio kanisa Katoliki lilivyo. Mazingira, usafi na mvutio, yani vitu vinavyokualika. Naona kama hapo altare, yani kalivyo tu. Ni simple simple, lakini ni attractive, kana kuvuta. Sasa kwa kweli hapa ni mahali pazuri. Kwa hiyo na mazingira yenu, jitahidini kumaliza nyumba ya mapadi. Mtoke huko kwenye hiyo nyumba. Msipoangalia nyumba ya mapadi itawaangukia. Mkazane, mtoke huko. Mngie nyumba mpya na hapo hapo waanze nyumba ya masista. Basi nawashukuru kwa yote kabisa. Tuendelee kuombeana na tuendelee kushirikiana. Bwana Yesu aendelee kuwapenda na kuwastawisha sana. Tumsifu Yesu Kristo.